Your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom shalom, mtazamaji wa Chomoza, nikukaribishe sana tena kwenye kipindi cha Command Your Day It Is Well. Ni mimi Apostle Fauster Kapaya, tutakuwa pamoja katika neno la siku ya leo. Neno lako leo, umeamkaje mwana wa Mungu? Je, umeamka katika wasiwasi? Je, umeamka katika kukata tamaa? Nipo mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kukupa neno ambalo litakuvusha siku ya leo na utaona tumaini tena. Leo tutajifunza kwa habari ya nini cha kufanya unapoingia kwenye hofu ya ghafla. Nini cha kufanya unapoingia kwenye hofu ya ghafla? Hofu ya ghafla imeambatana na vitu vifuatavyo. Mtu anaweza akapata hofu ya ghafla baada ya kusikia taarifa mbaya, au baada ya kupata tatizo la ghafla, au baada ya kusikia taarifa yoyote ambayo inaweza ikamsababishia pressure, au inaweza ikamsababishia matatizo au kuporomoka kwa kitu chochote, aidha uchumi, au kuna kitu alikuwa anakitegemea, labda kazi alikuwa anaitegemea, kafukuzwa kwa ghafla. Hiyo yote ni hofu. Hofu inampa mtu wasiwasi, inamkosesha raha, na wengine inawafanya wanaingia kabisa katika pressure, wengine wanaingia katika depression kwa sababu ya nini? Ya hofu. Sasa leo tutajifunza, leo nitakufundisha nini cha kufanya unapoingia katika hofu ya ghafla. Kwanza kabisa tusome pale katika kile kitabu cha Mithali 3 ule mstari wa 25. Tusikie hapo. Mithali 3 mstari wa 25, Biblia inasema usiogope hofu ya ghafla. Kwa hiyo Mungu anajua kabisa kuna wakati kuna hofu ya ghafla inaweza ikampata mtu, lakini Biblia inasema kwamba usiogope hofu ya ghafla wala uharibifu wa uovu utakapofika. Maanake hofu ya ghafla huwa ni uharibifu. Sehemu yoyote ambayo unaona kuna uharibifu wa ghafla unapokuja, Biblia inasema kwamba usiogope. Kwa cha kwanza hutakiwi kuogopa. Maanake hofu ya ghafla inaweza ikakupata saa yoyote, muda wowote, saa ambayo ulikuwa hata umejisahau, hujui kama kuna tatizo lolote linaloweza kukupata, lakini kuna kitu kinaweza kikazuka ukashangaa, kuna kitu fulani kimekuja ghafla. Ghafla tu furaha ikakata, ghafla amani ikakata. Na unakuta mwingine amani inakata anapokumbuka jambo fulani. Sio kwamba hilo jambo kwamba limetendeka saa hiyo, lilitendeka nyuma kidogo, lakini akakumbuka labda kuna kipindi alipima akakutwa kwamba ana ugonjwa fulani, labda ana kansa au ana ukimwi. Kila akikumbuka hofu ya ghafla inamjaa kwamba tumekosa tena tumaini. Lakini Mungu anasemaje? Mungu anasema usiogope wala uharibifu wa uovu utakapofika. Maana anajua ni uharibifu wa uovu. Hofu siku zote inatengenezwa na muovu, inatengenezwa na ibilisi ili ikukatishe tamaa, ikukoseshe tumaini. Lakini Mungu anasema usiogope. Biblia inaendelea inasema kwamba pale mstari wa 26, kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako. Unapoingia katika hofu ya ghafla, unatakiwa ukumbuke jambo moja, kwamba Bwana yupo ambaye ni tumaini lako, ambaye ataiona hiyo hofu ya ghafla. Ndio maana anakuambia usiogope. Ukishakumbuka kwamba yupo Bwana ambaye ni tumaini, yupo Bwana ambaye atanisaidia hata hofu ya ghafla itakapoingia, yupo Mungu ambaye ni tumaini langu, ninayemtumainia yeye, kwamba hata nikipatwa ghafla ya aina yoyote, iwe ni gonjwa au matatizo au watoto au ada, kitu chochote kile ambacho kinaweza kusababishia ghafla na ni hofu, maanake bado kuna tumaini. Biblia inaendelea inasema kwamba kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako, naye atakulinda mguu wako usinaswe. Hofu inapokuja, shetani anavyoileta hofu katika maisha yako, maanake anategemea unaswe katika hiyo hofu. Na ndio maana unakuta mtu mwingine ananaswa katika hofu fulani, anajikuta mwisho wa siku anaporomoka, anaanza kukonda ghafla, anaanza kupata msongo wa mawazo. Ni kwa sababu gani? Kuna kitu kimeingia cha ghafla ambacho kimemfanya aone kabisa maisha sasa basi.
Yamkini mwingine amepata tatizo, ameenda kupima, labda alikuwa anakohoa, akajua tu kikohozi, kupima anakutana kwamba ana ugonjwa wa ukimwi, na tayari alishasikia kwamba ukimwi unaua, ukimwi hauna dawa mpaka milele, sijui utakufa leo. Kwa hiyo ile hofu inamuingia ghafla. Sasa huyu mtu asipojua kama kuna tumaini ambalo ni Mungu, ambaye ni Mungu mwenyewe alipigwa msalabani, maana Biblia inasema kwamba kwa kupigwa kwake nasi tumepona. Asipolikumbuka lile tumaini, mwisho wa siku unashangaa anaanza kukonda ghafla. Wala sio ugonjwa ndio unaomkondesha. Ile hofu ambayo imemuingia ndio inaanza kumsababishia magonjwa mengine yanaonekana. Inaanza kumsababishia anakosa furaha kabisa. Mwingine mpaka anaingia kwenye pombe, mwingine anaingia kwenye matatizo, anaona sasa mimi maisha yangu basi, ngoja nikwambie leo nakupa tumaini tena. Yupo Yesu ambaye anajua kuna saa utapata hofu ya ghafla, lakini Mungu anasema utakapomwangalia yeye, utakapoangalia tumaini lake, hakika hiyo hofu itokunasa, haitokunasa katika jina la Yesu. Huyu Mungu tunayemtegemea ni Mungu wa kweli, hajawahi kusema uongo. Ndio maana Yohana 1 ile sura ya kwanza ule mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba naye neno ni Mungu. Neno ni Mungu. Manake hapa tunapolisema neno, manake tunamtaja yeye mwenyewe. Hajawahi kusema uongo. Anasema hutonaswa, mwana wa Mungu. Yamkini unanisikiliza sasa hivi uko katika dimbwi la hofu fulani, kuna jambo limeingia kwenye familia yako. Yamkini mwanaume wako anatamka kila siku kwamba anakuacha. Yamkini hiyo ndoa imeingia kwenye doa mpaka unasema hakika mimi sasa hivi naondoka. Hofu imekuingia, unaanza kujiuliza labda yamkini watu wote watanicheka, kwa nini natoka kwenye ndoa? Ngoja nikwambie kitu, yupo Yesu, yupo Yesu. Angalia tumaini, usiogope. Usiogope. Hebu tujifunze kitu kimoja. Nimekuambia usiogope. Kitu cha kwanza hutakiwi kuogopa. Kitu cha pili unatakiwa kujua kwamba kuna tumaini ambalo ni Mungu. Kitu cha tatu unatakiwa kukaa katika utulivu. Kukaa katika utulivu. Hofu ya ghafla inapoingia unatakiwa uwe na utulivu. Sasa huu utulivu tunauona wapi? Hebu tusome katika kile kitabu cha Mwanzo 1. Utanielewa mwana wa Mungu. Mwanzo 1 ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa. Nini maana ukiwa? Kukosa tumaini. Ukiwa, kukosa furaha. Ukiwa maana yake kila kitu hakieleweki. Biblia inaendelea inasema kwamba tena utupu, maana yake hakuna kitu chochote kinachozaa. Wengi wanaingia kwenye hofu baada ya kuona hakuna matunda yoyote wanayoyapata. Mwingine ameingia kwenye ndoa sasa hivi ni miaka 10 hajapata mtoto, anaanza kuingia na hofu. Mawifi wameshapaza sauti, wako wameshapaza sauti, anaanza kuingia kwenye hofu, anakosa tumaini, anaona ni bora ajinyonge. Lakini Biblia inakwambia utulie kwanza. Hebu tuone hapa, inaendelea inasema kwamba na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho wa Mungu katika utupu, katika giza. Hapa Mungu mwenyewe anatufundisha katika utupu, katika giza, katika hiyo hofu ulionayo, yeye akatulia kwanza juu yake, akatulia juu ya vilindi vya maji, akatulia. Roho ya Mungu ikatulia, ikatulia. Manake hofu inapoingia, cha kwanza unatakiwa utulie. Kwa nini Mungu anasema kwa habari ya kutulia? Kwa sababu anajua kwenye kutulia hutokurupuka. Anajua nguvu ya utulivu, manake hutofanya maamuzi kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba mwenye hasira siku zote hatotenda haki ya Mungu. Manake anafanyaje? Anakurupuka. Sasa hapa tunajifunza Mungu mwenyewe alivyoona nchi na ukiwa, alivyoona kwamba huku kuna utupu, alitulia. Kwa hiyo katikati ya matatizo, cha kwanza tulia. Tulia. Maana umeshajua kwamba kuna tumaini, umeshajua kwamba Mungu amekwambia usiogope. Maanake utulie kwanza kabla hujafanya kitu chochote, utulie. Kwa nini utulie? Biblia inaendelea inasema kwamba Mungu akasema, kwenye utulivu sasa unapata neno la kutamkia hiyo hofu. Ndani ya utulivu, ndani ya utulivu ndo unapata neno la kutamkia hiyo hofu. Ndani ya utulivu ndipo utajua kwamba kiini cha hili tatizo, kiini cha hii hofu Kama ni magonjwa, kiini chake ni kipi? Kama ni gonjwa fulani, kiini chake ni kipi? Kabla hujajua tatizo utakurupuka, mwana wa Mungu. Lazima utulie kwanza. Hiyo hofu inapoingia kwenye familia yako, labda mume wako ameanza kuchiti, labda mke wako haeleweki, unatakiwa utulie. Ndani ya kutulia sasa, Mungu atakupa maarifa ya kuweza kutamkia hilo jambo. Mungu atakupa maarifa ya kuweza kujua cha kufanya katika jina la Yesu. Mungu atakupa maarifa. Ndio maana hapa baada ya Mungu mwenyewe kutulia, Mungu akaona kuna kitu natakiwa kukifanya. Hapo ukiangalia katika ule mstari wa 3, Biblia inasema kwamba Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Manake akapata maarifa ndani ya utulivu. Akapata maarifa ndani ya utulivu. Pale hofu inapokuja ya ghafla, kwenye utulivu ndo utapata maarifa jinsi ya kusolve hilo tatizo. Kwenye utulivu ndo utajua kwamba hapa nitaendaje kwenye utulivu. Alafu kingine unatakiwa utamkie sasa. Utamke neno kama Yesu alivyotamka. Alivyoona okay, hapa kuna tatizo, natakiwa nitamke kwa sababu nina mamlaka ya kuumba. Kwa hiyo kwenye hofu, ndani ya hofu unatakiwa ukishatulia, tamkia hiyo hofu iondoke, maana unajua una nguvu ndani yake ya kuinyamazisha hiyo hofu katika jina la Yesu. Hebu tusome kidogo katika kile kitabu cha Mathayo 8. Mathayo ile sura ya 8 mstari wa 23 mpaka 26. Ngoja niende kwa haraka kidogo. Biblia inasema kwamba akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini. Msukosuko mkuu. Manake hofu ya ghafla iliingia baada ya kuona upepo umekuwa mkubwa. Biblia inaendelea inasema kwamba hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Yesu alikuwa amelala usingizi kwenye ile dhoruba, lakini yeye alikuwa amelala usingizi, manake alikuwa katika utulivu. Nataka nikuonyeshe jinsi nguvu ya utulivu itakavyokusaidia kwenye maisha yako. Hofu ya ghafla inapokuja, nguvu ya utulivu lazima ikusaidie. Biblia inaendelea inasema kwamba wanafunzi wake wakamwendea, wakamwamsha wakisema, Bwana tuokoe. Ndivyo watu wanapofanya, wakiingia kwenye hofu ya ghafla wanadhani kwamba watazama, lakini Mungu kumbe anajua ndani ya utulivu wewe una mamlaka. Kwenye utulivu maana yake una imani kwamba hii hofu lazima itaacha katika jina la Yesu. Bwana tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Maanake Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wake, usiwe mwoga. Tatizo lolote linapokuja kwa ghafla, usiogope, mwana wa Mungu. Anasema mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Maanake kumbe unapoogopa, Mungu mwenyewe anakuona kwamba wewe huna imani. Wewe huna imani kwamba unaliogopa hili tatizo kwamba litakuua. Biblia inaendelea inasema kwamba mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Maanake baada ya hapo, baada ya utulivu, baada ya kusema hayo maneno, akakemea na kukawa shwari tu, shwari kuu. Maana yake una uwezo wa kukemea hiyo hofu katika jina la Yesu. Una uwezo ndani yako wa kusema hii hofu inayokuja mara kwa mara na inyamazisha kimya katika jina la Yesu. Iwe ni kwenye swala zima la ndoa, hiyo hofu inayokuja mara kwa mara inyamazishe kimya na ndoa yako itakuwa na amani. Ikemee katika jina la Yesu, maana una nguvu ndani yako. Kinywa chako kina mamlaka, mwana wa Mungu. Usijichukulie poa, usione matatizo na ukanyamaza kimya. Mungu anatarajia ndani ya utulivu utakaopata, endelea kukemea, sema ili jambo halitoniweza katika jina la Yesu. Ili janga lililoletwa na shetani halitoniweza katika jina la Yesu. Na kuombea kwa Mungu, mwana wa Mungu, wewe uliopata hofu ya ghafla juu ya kazi yako, juu ya karia yako, hiyo kwenye maombi katika jina la Yesu Kristo, Mungu akupatie uwezekano mpya wa kudili na hilo tatizo katika jina la Yesu. Mungu hajawahi kumwacha mtu yoyote. Ndio maana Biblia inasema kwamba yeye amtegemeaye yeye Mungu atamsaidia. Maanake Mungu yuko tayari kukusaidia, mwana wa Mungu. Usikate tamaa, yupo tumaini ambaye ni Mungu mwenyewe atasimama kwenye hofu yako ya ghafla. Usiogope, usitetereke, hilo gonjwa alitokuua katika jina la Yesu. Wewe tamka kwa mamlaka, kemea hiyo jambo kwa mamlaka katika jina la Yesu, na Mungu lazima atakusaidia. Oh, Yesu akusaidie sana. Kama unahitaji maombi au unahitaji Unahitaji ujumbe wowote, unaweza ukawasiliana na mimi kupitia namba 0714097056. Vile vile unaweza ukatuma sadaka yako kupitia 0753637056 au 0714097056. Vile vile inapatikana kwenye mitandao ya kijamii, Instagram Apostle underscore Fausta, YouTube Apostle Fauster Kapaya, Facebook Apostle Fauster Kapaya. Mungu akubariki sana. Shalom shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.